Haleluya, mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ninapenda niishauri serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya utawala wa Rais Samia kwa tiketi ya CCM. Ninapenda sana ni ushauri utawala wa CCM huu na utawala wa Rais Samia, huenda mnaweza mkapata kibali endapo mkisikiliza ushauri huu, lakini naona ni ngumu sana, kwa sababu mlipofika ni pabaya sana, pa karibu sana na Mungu kutaka kujilipiza kisasi kwa utawala huu. Utawala huu umeingia kwenye historia ngumu na mbaya sana kuwahi kutokea tangu taifa hili lipate uhuru, kwa kitendo cha kupingana na maagizo ya Mungu, kwa kitendo cha kupingana na agizo la Mungu, wakiwa wamejificha kwa kisingizio cha kusema kwamba wanaisimamia sheria. Lakini hakuna sheria na agizo ambalo lina nia njema likiwa na kusudi jema kwa ajili ya taifa hili ambalo halijatoka kwa Mungu. Lakini lile lenye kusudi baya, hata kama limeandikwa, huenda limeandikwa hivyo, lakini nia na makusudi yake hayakuwa hayo ambayo utawala huu unatekeleza, ukidhania ya kwamba unatekeleza sheria na hakuna sheria iliyotoka kwa Mungu. Agizo la kusema kwamba, kwa mfano kanisa la Kikosi Kazi cha Injili, agizo la kusema kwamba tumewasimamisha wasiabudu, tunasimamisha kanisa la Kikosi Kazi cha Injili kuto kufanya ibada, kuto kukusanyika, tumewasimamisha wasikusanyike. Lakini ukiuliza kusudi la nyie kuwasimamisha Kikosi Kazi cha Injili wasifanye ibada ni lipi? Watasema kwamba tumewasimamisha kwa sababu hawana kibali, hawana uhalali wa kuendelea na ibada, hawajasajiliwa. Unajiuliza, hivi lengo la hiyo sheria hiyo, lengo la sheria hiyo kutaka taasisi za kijamii ziweze kusajiliwa, lengo lilikuwa ni lipi? Kwa sababu mpaka sheria hiyo inatungwa kunakuwa kuna lengo na kunakuwa kuna tahadhari fulani. Mimi kwa uelewa wangu mdogo, kwa elimu yangu ndogo, lengo na kusudi ilikuwa ni kwamba kudhibiti na kukomesha ile mikusanyiko ambayo itakuwa inajihusisha na uhalifu, itakuwa inajihusisha na biashara haramu. Kwa ndo maana hiyo sheria ilitungwa ili kudhibiti ile mikusanyiko ambayo ni haramu. Lakini sidhani kama hiyo sheria ilitungwa kudhibiti mikusanyiko ambayo hata kama haina kibali inahamasishana katika mema, inawafanya watu wawe wema, watende mema, watu waweze kuwabadilisha wengine wawe wema. Sidhani kama sheria hiyo ilitungwa kwa ajili ya hao watu. Hiyo sheria ilitungwa kwa ajili ya watu ambao au kusanyiko ambalo litakuwa linajihusisha na uhalifu. Hiyo sheria ndo maana ilitungwa. Lakini kuna watu katika sheria hiyo, kutokana na makusudi yao maovu, mipango yao ya kiuovu, wanaamua kuitumia sheria hiyo kinyume. Hiyo sheria haikuwa na kusudi la kudili na watu wanaohamasishana katika mema, waliokusanyika kwa ajili ya kuhamasishana katika mema. Watu wanaohamasishana katika mema, ilitakiwa mtawala kabisa kama na nia ya dhati na na nia njema na ni mzalendo wa kweli kwa ajili ya wananchi, angeharakisha na angetoa agizo haraka sana wapeleke kibali na usajili kwa ajili ya kusanyiko linalohamasishana mema, ili wasije wakasumbuliwa na watu ambao wanakuwa na makusudi mabaya, wanakuwa na maslahi fulani ya kiuovu. Wakiwaona watu hao wanahamasishana mema, wanajua biashara zao zitadoda. Kwa mfano, kumwachisha mtu madawa ya kulevya, kusanyiko hilo linahimizana kumwachisha mtu aache madawa ya kulevya awe mwema. Lazima kuna watu ambao huenda wanaweza wakawa kwenye serikali hiyo hiyo wanafanya hiyo biashara haramu kisiri, ila wamejificha tu, wamejificha kwenye mwavuli kwamba wenyewe ni serikali, hamna anayeweza kuwagusa. Sasa hao watu wenye makusudi mabaya kama hayo, wakimwona mtu anahamasisha Watu kuacha madawa ya kulevya, huyo anawaharibia biashara yao. Au watu lazima watamjia juu, watakuja wataitumia hiyo sheria ya kibali kwamba hiyo taasisi inayohamasisha watu wawe wema haina kibali, atatumia na atakanyagia hapo kumkandamiza hata mtu ambaye ni mwema, hata kusanyiko ambalo ni jema. Kwa hiyo ndio maana nasema hii serikali ya Rais Samia inaingia kwenye historia ngumu sana, kwa sababu ya kutokujua kusudi la sheria hiyo ya kudhibiti au kukomesha mikusanyiko isiyo na kibali lilikuwa ni lipi. Lazima serikali ijue kusudi lake lilikuwa ni lipi. Mimi kwa uelewa wangu mdogo nimesema kusudi lake lilikuwa ni kukomesha na kudhibiti ile mikusanyiko ambayo itakuwa inajihusisha na biashara haramu. Lakini sheria hiyo msipokaa makini itakuwa ina madhara hata kwa watu ambao hawana nia hiyo ya kujihusisha na madawa haramu au madawa kulevya au na biashara haramu au watu ambao hawana nia ya kujihusisha na uhalifu. Hiyo sheria kuna kwa upande mwingine kwa mtu, sio kwamba wote walioko serikalini ni watu ambao wana nia njema. Wengine wanafanya biashara ambazo ni mbaya, ambazo ni mbaya sana. Kwa watu kama hao lazima wataitumia sheria hiyo kuwadhibiti watu wanaohamasishana mema. Watawadhibiti kwamba hamna kibali. Lakini kibali kwa mtu ambaye ni mwema, anahamasisha watu wema, anabadilisha watu wawe wema, anawafanya watu wawe na nia watende mema, watu waache uovu, watu waache uhalifu. Kwa rais na kiongozi mwenye kusudi jema, ilitakiwa awakimbizie watu hao usajili ili wasije wakaumizwa. Lakini nisiende huko mbali, huenda hutanielewa sana, huenda wengine najua mtatukana, lakini mimi niseme kwamba hii serikali inaingia kwenye historia ngumu ya kupingana na agizo la Mungu. Kwa mfano, kanisa la Kikosi Kazi cha Injili ambalo mmelifungia kwamba lisikusanyike, tunajiuliza wasikusanyike kwa kosa lipi? Mnasema kwamba hawana kibali. Ina maana ni kibali ndicho ambacho kiwafanye watu wanaohamasishana mema wasikusanyike. Hivi kweli inakuja akilini kabisa, hata kwa utashi wa rais kabisa? Utumie akili ya kibinadamu na utu. Rais Samia, utumie akili ya kibinadamu na utu. Hivi kweli hiyo inakuingia akilini kuwafungia watu wanaohamasishana kuwa wema, wanaohamasishana kutenda mema, wanaopinga uovu, wanaopinga udhalimu, wanaokemea uovu? Hao watu unatakiwa uwafungie kwa sababu wamekusanyika, hawana kibali. Hivi kweli inaingia akilini au kuna lingine katikati ya kusanyiko la Kikosi Kazi cha Injili? Huenda katikati ya kusanyiko la Kikosi Kazi cha Injili kuna lingine sio la kibali tu. Lingekuwa la kibali, hapana, sio vizuri, kwa sababu Kikosi Kazi cha Injili shuhuda zao ziko wazi mtandaoni. Wangekuwa wanajihusisha na madawa ya kulevya au na vikundi haramu vya uvunjaji, vikundi vya uhalifu, labda biashara haramu, mngekuwa mmeshakuja, mngekuwa mmewakamata. Lakini unakuta ni watu ambao wanahamasishana kuwa wema na wanapinga wema, wanapinga udhalimu, wanakemea uovu. Hicho ndo sababu ya kuwasumbua na kutumia kigezo cha kwamba hawana kibali ili waache kukusanyika. Mbona mnapingana na agizo la Mungu hivyo? Ngoja nikusomee katika maandiko hapa ili unielewe. Katika kitabu cha waraka kwa Waebrania sura ya 10 mstari wa 25 anasema kwamba wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Lengo la kukusanyika sisi lipo hapa Biblia. Kama kweli utawala wa Rais Samia haupingani na agizo la Mungu, je, ina maana kusanyiko la Kikosi Kazi ni haramu? Halina uhalali wa kukusanyika eti kwa sababu ya kukosa tu kibali? Je, tunafanya biashara haramu? Mimi nilikuwa nadhani kwa utu na ubinadamu kabisa, Rais Samia ungetuma kikosi chako, ungetuma watu waje waangalie, je, kinachoendelea kwenye hili kusanyiko hata kama halina kibali, kinachoendelea ni nini? Kama ni uhalifu, kama ni uovu, basi huo uovu utangazwe hadharani kwamba sio tu kibali, bali hata kuna uhalifu 1, 2, 3 unaotendeka kwenye kusanyiko lile. Huo ndio umehalalisha wafungiwe wale wasiendelee kuabudu. Na ni kweli mkikuta uhalifu huo upo, Basi hao watu wanakuwa na sababu zote, lakini sio kibali tu, cheti kile karatasi. Hapana, hiyo sio haki na sio halali. Huenda kuna lingine nyuma ya haya yote yanayoendelea katika kanisa la Kikosi Kazi cha Injili. Katika Kikosi Kazi cha Injili, ina maana mnataka mtuambie makanisa yote haya yana usajili? Misikiti yote hii na mikusanyiko yote inayofanyika katika taifa hili inakuwa na kibali? Hiyo sio haki, sio haki. Maanake nyie mnapingana na agizo la Mungu. Kikosi Kazi, mbona shuhuda zetu ziko wazi na tunarusha mtandaoni? Tunarusha mtandaoni. Kama mngeona kwamba vile ndio mlitakiwa mtufungie kwa vile tunavyovifanya vile, kama ni vya kiuhalifu, vile ndio inatakiwa ndio kosa litafutwe pale, kwamba kwa kosa hili hapa ndilo lililosababisha tumeamua tulifungie kanisa hili, na pia hawana kibali na hatuwezi tukawapa kibali, lakini mkikuta tunatenda mema hapo, ilitakiwa serikali, ni jukumu lenu, inatakiwa mtume rais utoe agizo au utoe agizo kwa wizara ya usajili, watusajirie, watuite, watusajirie haraka, kwa sababu tunatenda mema. Lakini sijajua mila, mimi nataka niseme kwamba kukusanyika hatutaacha, kwa sababu sisi hatuwezi tukaitii serikali ambayo imeshindwa kutii agizo la Mungu. Serikali ambayo haitii agizo la Mungu, mimi siwezi nikaitii. Biblia inasema kwamba msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine, mkionyana. Kusanyiko letu, kazi yetu ni kuonyana dhambi, tuache dhambi, tuache uovu. Hilo ndo kusudi la kusanyiko letu la Kikosi Kazi cha Injili. Na ukiangalia wengi walikuja vibaka, walikuja ni mabamedi, walikuja wanaumwa, lakini kwa elimu na maelekezo haya na kukaripiwa na kukemewa na kuonyana kwa hapa na pale kumesababisha watu tumebadilika tabia, tumeacha tabia mbaya. Sasa hilo kusanyiko unapokuja kuliambia kwamba liache kukusanyika, manake una kusudi la kutaka kuwaua hao watu, kwa sababu hawawezi wakaacha kirahisi. Kuacha kukusanyika kirahisi hawawezi, kwa sababu wameziona faida. Hawavunji sheria, na sheria zenu zimesema kila mtu ana haki ya kuabudu, kikubwa asivunje sheria. Si tunataka tujue hata kama ni kweli hatuna kibali, lakini ni sheria ipi ambayo tumeivunja katika yote tunayoyafanya? Mtuhukumu katika yale tunayoyafanya, sio kutuhukumu kwa ajili ya kibali. Kwa sababu kibali kama ni kibali, jitihada zote zimefanyika, nyie ndio wenye kosa. Tumetumia jitihada zote na tumetii kuhusu swala la kibali, tumelitii, lakini nyie mmekataa kwa makusudi yenu na kwa mipango yenu nyie wenyewe. Hatujakataa sisi kusajili kanisa, lakini kusema kwamba mtuhukumu, hicho ndo kigezo cha kusema tuache kukusanyika. Hapana, basi mtatuua, mtatuweka magerezani. Ni bora mje mtuchukue mtuweke magerezani wote, ili tujue kwamba kumbe walikusudia kutuweka wote magerezani. Lakini kitendo cha kusema kwamba nitaitii serikali ambayo imeshindwa kutii agizo la Mungu ambalo linasema msiache kukusanyika, sisi tunatii agizo la Mungu na hakuna mamlaka yote isiyotoka kwa Mungu. Sasa hii mamlaka ambayo inapingana na agizo la Mungu, msiache kukusanyika, hii mamlaka automatically haitoki kwa Mungu, inapingana na agizo la Mungu. Lazima ijue watu ambao hawajakusanyika wanafanya nini. Kama wanafanya vitu ambavyo ni vyema, au watu mwape kibali haraka iwezekanavyo, kwa sababu wanatii agizo la Mungu, wanahamasishana katika mema. Lakini mimi nisiwe na mengi, lakini niseme tu kwa msimamo wangu, sitoacha kuabudu, sitoacha kukusanyika na kufanya ibada, kwa sababu mimi siibi, sizini, sifanyi uhalifu wowote, sijamuibia mtu, na jamii inajua tabia zangu zikoje. Kwa hiyo kwa ajili ya kusema tuache kunani, hatujui kosa ni lipi, eti kosa ni kibali tu, na kibali nyie ndo mliokatalia. Hilo jambo haliwezekani. Mnaingia kwenye historia ngumu. Rais Samia na utawala wako na utawala wako wote mnaingia kwenye historia ngumu ambayo haitasahaulika, ambayo haijawahi tokea tangu Tanzania ipate uhuru. Kuwafungia watu wa Mungu kuabudu, kuwafanya watu wasiabudu, hiyo sio sawa na sio haki kabisa. Sio haki, labda mtafute kosa lingine, lakini sio hilo. Nyie ni kweli mna nguvu, mna jeshi, mna nini, hivyo vyote mtavituma vitatudhuru, lakini kuacha kuabudu ni kitu ambacho ni cha ndani, hatutaacha. Mimi sitoacha kukusanyika. Mimi ni ushauri kwangu, kama kuna kosa lingine basi wahukumuni, tuhukumuni Kikosi Kazi cha Injili kwa kosa hilo, lakini sio kosa la kibali. Kibali tumehangaikia Lakini nyie ndio mlioshindwa kutupa hicho kibali. Hatujui kwa sababu ipi hamtupi hicho kibali, hatujui. Kwa hiyo mimi niishie tu hapo, lakini niseme kwamba serikali mnaingia kwenye historia ngumu sana. Haita, yani ni laana, ni laana, ni laana mnaingia na mtapata pigo ambalo ni baya sana, halitasahaulika kwenu. Mimi niishie tu hapo. Mungu awabariki sana.